Sio ya shetani. Hii dunia sio ya shetani. Shetani hakupewa dunia. Mungu akaumba mbingu na nchi, akaweka na kila kilichomo ndani yake, akaweka lulu, akaweka vitu vya kupendeza na kuvutia, alitengeneza ufalme, akaweka na kitu cha kiufalme, akasema nimweke mtu hapa akae. Hii himaya inahitaji mfalme, hii ufalme inahitaji mtawala, hizi mali zinahitaji mtu wa kukalia, hizi mali, hizi lulu zinahitaji mtu kukaa na kutawala. Naongea na mtu,
Amina.
zinahitaji mtu wa kutawala hapa. Imeandikwa, basi Bwana akasema, na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wakatawale. Usikilize, sura ya Mungu na mfano wa Mungu sivyo wengi wanavyofikiri. Mimi nakuambia hivi, mwanadamu ni kiumbe pekee ambaye Mungu amemuumba kwa heshima. Sijui kama unanielewa. Ambaye Mungu amemuumba kwa heshima. Utukufu ambao Mungu amekupa wewe sio aliokuwa nao hata yule shetani unayemjua wewe. Mimi nilipogundua si shetani, I don't care, sina mdharau. Simdharau kwa sababu ina upako, namdharau kwa sababu namdharau kwa sababu naelewa, kwa sababu nimejua siri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu nimejua siri, nimejua mimi ni nani, nimejua haki zangu ni zipi, nimejua nilikotoka. Sijitazami kwa asili ya mwili, sijitazami kama Mgogo, mimi nishatoka huko.
Yes.
Eti mimi Mnyaturu, mimi ni mtu wa mbinguni. Haleluya. Songwe makambia mimi Mgogo, mama mimi sijui nini, mimi sijui ni kwetu sijui nini. Ah, nishatoka huko. Yesu akaambia watu, baba yangu na mama yangu ndio kina nani? Kaa kwenye nafasi. Baba na mama ndio kina nani hao? Kwani alikuwa anawakana? Kuna kitu anamaanisha.
Amina.
Eti wazazi wake Yesu walikuwa na ile akili, wana akili ya kiduniani. Wao walijiona wa hapa. Kwa sababu ni mwanetu, tukimwita muda wote atakuja tu. Tunasherehekea, tuitieni. Akasema baba yako na mama yako wanakutafuta. Akasema babangu na mamangu na ndugu zangu ndio kina nani hao? Yesu alipokuwa, Biblia inasema hivi, Yesu naye akakuwa katika hekima. Maana yake alikuja kugundua yeye ni nani, ametokea wapi, asili yake ni ipi, na atarejea wapi, anaelekea wapi. Akasema najua nitokako na ninakoelekea. Wewe unasema kesho mimi sijui, aijua Bwana. Aijua Bwana. Unapaswa kuijua kesho yako. Unapaswa kujua wewe unaelekea wapi. Unamwachia Bwana. Bwana maamuzi ya kwako. Mungu, kesho ni fumbo Bwana. Unaishi maisha ya dhambi. Unasema kesho ni fumbo. Unafanya dhuluma. Unasema kesho ni fumbo. Unachukua wake za watu. Unasema kesho ni fumbo. Ya Mungu atajua Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana amesema nikukumbusha wewe unayeonea watu, wewe unayedhulumu, wewe unaivunja ndoa za watu, wewe nakukumbusha. Mhubiri anasema mwe mavumbi atairudia nchi na roho kumrudia Muumba. Mwanadamu ameharibika, sio yule.